Na jambo linatendeka, anafunguliwa mama, anafunguliwa na mtoto. Wakati mama anafunguliwa na mtoto anaachiwa. Ndio, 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 ndio. Sema achiwe! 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 Jina la Yesu. Hii familia. Iachiwe! Mateso yaishe. Hata kuondoka naye hakuna. Hakuna, tunaleta ndani kwa jina la Yesu. Sogeza huko, ndio. Hatoki mtu hapa. Sema hatoki mtu hapa. Sema hatoki mtu hapa. Hatoki mtu hapa. Unaona maajabu hayo? Wameloga familia sasa hapa tunagawanya sasa. Unaona sasa? Yaani wameloga wasifanikiwe hao. Na kwa sababu hao wamelogwa leo wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Huwa nawaambia agano la familia. Sema agano la familia. Kwa hiyo wanafanya kwenye familia kuwe kuna matatizo katika ulimwengu wa roho, linatoka tatizo kwa huyu linaingia kwa huyu, linatoka kwa huyu linaingia kwa. Kwa hiyo hawa wameshikamana hapa, sio wao, ni mizimu yameshikilia kwamba huyu sisi tunataka awe hivi, huyu tunataka awe mgonjwa. Sasa leo wanafunguliwa. Sema ni wachawi. Achieni familia hii. Kwa jina la Yesu. Tunavunja agano la magonjwa kwenye hii familia. Kwa jina la Yesu. Na shetani. Pigwa! Pigwa! Achia mwili wake. Kwa jina la Yesu. Enyi mauti. Enyi mauti. Achia familia hii. Hii ni agano la familia. Unaona? Ni agano la familia. Sasa hao wanafunguliwa leo. Unaona eh? Ndio, angalia maajabu sasa. Ndio. Cheki maajabu hayo. Ndio. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi tena. Ongeza makofi, ongeza makofi tena Yesu. Yesu. Funga mkono namna hiyo, sema Yesu. Yesu. Sema asante Yesu.